Miangeni International School ni shule yenye iko kwa spotlight saa hizi sababu ya Martin Mugambi, kijana mdogo sana wa form 2, kukuwa aligenya akiwa kwa hiyo chuo. Lakini sasa finally wame release statement na wamebonga, wanasema aje that on the 10th of February, that is on Monday ya last week, Martin alikuwa notice hayuko kwa dorm wakifanya ile tuseme tu ile ni kama roll call tu, wakifanya roll call ikanotisika Martin hayuko. Sasa patron ndiye alinotice akaambia mwalimu, then sasa wakaambia administration, na hapo na hapo wakaanza shughuli za kumtafuta. Sasa wakimtafuta wanafunzi sasa wenye wako hapo hivyo wanasema aje that wakiosha daro, hii ni Monday sasa, sasa turudi Sunday jioni on date 9. Wakiosha daro Sunday jioni hiyo date 9, ati Martin alikuwa ana appear kama mtu mwenye ako na stress. Unanipata? Na after vile walimaliza kuosha class au mabazenga, unasikia ni international school, wako na swimming lessons. Sasa maboi ndio walikuwa wanaanza kuzienda, then sasa ndio mademu wakuje baadaye, but achana part ya mademu si important saa hizi, hata si important kabisa. Sasa wakati wakiwa kwa swimo, inasemekana that Martin alikuwa anaonekana kama mtu mwenye ako na stress. Unanipata? Na mpaka best friend ya Martin akakuja kwa Martin kumuuliza rada. Martin akasmile akamwambia anadai kujigenyesha. Unanipata? Na sasa hapo na hapo Martin ndio alitoka wa kwanza hiyo day swimo. Mabeshte zake wengine wakafuata. Then sasa hiyo jioni Martin alionekana bado akifua nguo. Unanipata? Ndio sasa hii Monday sasa asubuhi akose kupatikana, aanze kutafutwa. Akitafutwa, atafutwe, atafutwe, anapatikana wapi? Sasa kwa swimo sasa. Sasa unaona ni Monday sasa mwenye anaingianga kwa maintain ya swimo ni anaingia kazi. Akikuja mboka, anashtuka anapata that kuna mwili enye ina float hapo hivyo. Unanipata? Hapo na hapo wakipata hiyo mwili na waone ni ya Martin, wanapigia nani? Ministry of Education. Ministry of Education si lazima waambiwe hizi vitu juu hiyo ni shughuli yao. Sasa Ministry of Education wakiambiwa ni wajipange, mwili chukuliwe ipelekwe kwa morgue. Unanipata? Familia ipigi. Familia sasa vile inapigiwa sasa, unaona in short sasa hii shule inatry kusema that what might have happened to Mugambi ni kujigenyesha. But sasa mahali noma inatokea ni ati wazazi time walienda kwa mochari wanapata vitu different. Wanapata that huyu boy wao huyu Martin ako na mavidonda, ni kama ameumia huko karibu na masikio. Unashika hiyo story? Ni kama bado ameumia huku hivi karibu na macho. Yaani unacheki hiyo story. Na then sasa hata ile ngori kabisa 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 ni kwa hii statement Miangeni International School principal wao ama mwenye ameandika amesema aje that ina collaborate ile vizuri na wazazi wa Mugambi. Lakini sasa wazazi wa Mugambi ni kama kidogo from side yao shule inawa frustrate. Juu sasa unasikia ngori ni gani? Wacheki zile magroups kuanga zile za WhatsApp za wazazi kubonga, wanafunzi wetu tuwalipie hii swim hivyo hivyo hizo vitu zote. Usikii sasa hiyo group imefungwa. Na sasa hujasikianga chuo inapeana reason gani ya kuwa imezifunga. Inazifunga inasema that ati wanataka kufanya clean up exercise. Ile design ya tuseme kama kuna mwanafunzi alitransferiwa mamake akabaki ama babake akabaki kwa group. Yani wanataka wachuje wasee wabaki na the decent number of people. But well hapo naelewa ni pressure tu ya wazazi waliogopa ile. But aidhuru acha tungoje makarao watasemaje.